Mzee wa shosho, shalom shalom.
Baba, shalom.
Ni siku nyingine tena hii.
Kabisa kabisa.
Ehe, hapo unaweza ukasema ni nini haya? Mbona anaonekana kama majani majani?
Hivi vitu unavyoviona hivi vitalu viwili hivi ni mbegu ya kabechi.
Ehe, mbegu ya kabichi.
Mbegu ya kabechi. Baada ya kuwa umeona shamba la kabechi, bado tena tumeendelea kufanya maandalizi ya kuongeza tena mbegu ya kabechi hapa.
Sawa. Mimi nidhani umetosheka, kumbe hapana.
Nafikiri sasa kama ni kisima cha kazi ndo tumekianza.
Sawa sawa, hizi ni kabichi.
Hizi ni mbegu za kabechi hizi.
Okay.
Kwa hiyo hapa mi nadhani kwamba baada ya majuma mawili tena itakuwa imeshapandikizwa, huwa tunatengeneza.
Hizi sasa umeplani kuziweka wapi? Maana kila nikiangalia huku naona ni nyanya.
Nafikiri mazingira ya hii mbegu nimeshatayarisha eneo ndo hili tayari limeshafanyiwa maandalizi, limetifuliwa.
Ehe. Okay, ndo hili. Aha.
Nafikiri tayari sasa hapa linasubiria baada ya wiki mbili liweze kuingiliwa sasa upandikizaji wa mbegu.
Aha. Kumbe hii mbegu ndo nahamishia huko.
Hii mbegu ndo nitahamisha kutoka kwenye mazingira haya na kupeleka tena kwenye hao majaruba au matutu unayoyaona.
Sawa. Huko.
Ndio.
Kumbe hapa ndipo umeandaa kupandikiza hizo kabichi.
Hapa ndo nimeandaa kwa ajili ya kupandikiza cabbage.
Hapa.
Hapo hapo.
Hapa pote.
Hapo lazima maongezeko yawepo.
Sawa sawa.
Lazima vitu vistawi, lazima tufikie ahadi ya baraka.
Sawa.
Maana amesema atabariki mashambani.
Yes.
Na sisi tuko hapa kwa ajili ya hizo baraka za mashambani.
Maana alikwisha kuziamuru.
Ameshaziamrisha, zitatukuta hapa hapa.
Kumbe baraka usihangaike kuzitafuta, wewe dumu mahali fulani.
Dumu mahali pamoja tu, baraka zako zipo.
Maana imeandikwa kwamba ataziamuru.
Ataziamuru zitakukuta tu pale pale ulipo. Kwa sababu na kitendo hichi ninachokifanya, maanake tayari naondoa yale magugu.
Sawa kabisa. Kwa hiyo hapo ni palizi tayari.
Hapa hii ni palizi tayari ya mbegu, huwa hatutumii zana zingine tofauti na mikono.
Yes.
Hapa tunafanya usafi kwanza, tunaondoa zile nyasi zisije zikaleta wadudu, zikaleta hali fulani ya kuzofisha mbegu yangu.
Mzee wa shosho, huku nikipiga tena picha naona kuna nyanya.
Naam, naam.
Hizi ni za kina nani?
Hapo unapoona pamefunikwa kwa kitaru kadogo hako kana tunyasi hako.
Ehe.
Hapo nimewekeza tena uoteshaji wa mbegu ya nyanya.
Mbegu ya nyanya.
Mbegu ya nyanya hapo nimeotesha.
Sawa.
Tunaendelea kufanya maongezeko kwa sababu Mungu amesema tupanue mipaka.
Mipaka.
Sasa
Ni mwaka wa kupanua mipaka, ni mwaka wa ushuhuda.
ni mwaka wa kupanua kabisa kabisa. Sasa ili kuzifikia shuhuda ni lazima upanue mipaka.
Ehe. Na nikiangalia sasa hapa, hapa napo hapa unapasemeaje?
Hapo unapoona hapo hapa sasa tayari ni yale maongezeko. Hii ni garden ya nyanya.
Hii ni nyanya.
Hii ni nyanya tayari maongezeko yapo.
Sawa.
Unavyoona mtumishi wa Mungu hapa sasa tunaona yanaendelea kustawi mazao hapa kwa sababu ya madhabahu ya washindi.
Ndiyo.
Hivi vitu vinaendelea kunawiri kwa sababu ya madhabahu ya washindi.
Inabadilika. Yes.
Mahali hapa lazima tufikie ahadi.
Kumbe jambo lolote lawezekana.
Hapa jambo lolote linawezekana.
Hapa nilipita kulikuwa paeleweki.
Hapa nakwambia baba, ni kweli wakati huo kwa kweli palikuwa hapaeleweki. Lakini baba,
Wazee wa shosho wakaingia kazini.
nikaingia shosho kama kawaida.
Ehe.
Mambo ndo hayo unayoyaona mtumishi wa Mungu ya maongezeko.
Sawa sawa. Na haya maji yamemiminwa lini huko?
Hayo nilimimina ilikuwa ni jana.
Yes.
Jana kwa kweli zoezi lilikuwa ni la kumimina. Na hapa sana ninayotumia ni mikono tu. Mikono yangu kuna hivi vindoo hivi vya lita 10 ndio vinafanya hivi panakuwa na ubaridi kiasi hiki na mmea inastawi kwa
Ni mikono. Sawa.
Tulia kwanza
sababu ya zana za kutumia
Yes.
saa moja du.
ndoo za lita 10.
Sawa kabisa. Tunamshukuru Mungu sasa.
Ndio.
Yeka shinaleba jani kwanza.
Ili shamba lote hili ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Shamba kama hili lote.
Shamba kama hili ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yes.
Na ndio maana unaona maongezeko ndo haya.
Unamwambiaje director huko anaendelea?
Mimi ni anayeendelea director kuchukua vitu hivi ni kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, asivunjike moyo.
Ehe. Sawa.
Yaani saa ya Bwana imeshatimia tangu tumeingia katika zizi la madhabahu ya washindi, hakuna kinachoharibika.
Sawa. Ila niseme utukufu wa mwisho utakuwa mkuu, maana naziona hizi nyanya zinataka kuwa nzuri kuliko zile za kwanza.
Umeona? Na sio wewe tuliyeongea hivyo, na wengine wameshasema kwamba hapa kunaweza kukawa na maongezeko zaidi ya ile ya masika.
Ni kweli kabisa.
Ile ya masika inaweza ikawa ni hafifu, lakini hii ya kiangazi ya mvua ya kutumia ndoo ya lita Lita 10 ikawa na maongezeko zaidi kuliko ile ya masika.
Sawa.
Maana baba, nipo hapa, niko mahali hapa nasababisha namtegemea Mungu.
Mzee wa Shosho uko mahali hapa, sawa. Unaweza ukamwacha Mungu wa madhabahu ya washindi.
Nadhani sasa ukiongelea habari za kumwacha Mungu wa madhabahu ya washindi, ni bora tu sasa nikatoweka duniani ukaninyang'anya uhai, kwa sababu nitakuwa sina faida
Ehe. Yes. Kwa yale Mungu aliyokutendea
kwa haya Mungu ambaye ameyafanya na anaendelea kuyafanya.
na anayezidi kutenda.
Siwezi nikamwacha Mungu wa madhabahu, maana ameniheshimisha. Vitu vyangu vilikuwa vimeharibiwa, vitu kama hivi vilikuwa havionekani kwenye maisha yangu.